Ambaye ni mgeni hapa ni Akzam International Church, usiwe na hofu. Kuna majibu ya maswali yote unayojiuliza katika maisha yako. Majibu yote yako hapa Akzam, kwa sababu hapa kuna upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu sio bla bla, ni udhihirisho. Mungu hapa anajidhihirisha kwa neno, kwa unabii na uponyaji na ishara na miujiza. Haleluya! Kwa hiyo ni total package. Amen. Amen. Lazima utafunguliwa tu hata kama iweje. Bwana Yesu asifiwe. Anayeongea na wewe ni Nabii Olivia Edward. Nimeokoka, nampenda sana Bwana Yesu. Mtoto wa Mzee Edward. Pigie Mzee Edward Amri makofi. Haleluya. Ananiuliza wewe mtoto wake wangapi? Sio kazi yako. Ni aibu Kwa jina la mfalme nani? Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Amosi 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri ya maisha yako Mungu ameamua kuiweka ndani ya nabii, na leo Mungu amekupa kibali cha kukutana na nabii. Wewe kaa katika maombi, mwambie Mungu niguse. Amen. Manabii wana siri za Mungu na wanaona masiri ya shetani ambayo anafanya katika ulimwengu huu. Kama Mungu anakufungua macho ya kiroho utashangaa. Tunaishi katika falme mbili hapa tofauti. Amen. Ndio maana unapotokea mbele yake anaweza kugundua nguvu za Mungu au mapepo na majini na wachawi na watu waliokuumiza na kukutesa katika jina la Yesu. Ukitambua na siri yako utamheshimu, utamtii, utamheshimu Mungu, utathamini kipawa kilicho ndani ya huyo mtumishi na wala hutaongea ongea vibaya upako. Amen. Na siri yoyote ambayo shetani ameficha kwenye maisha yako leo inaenda kufichuka. Yeremia 1. Tunaenda kufanya maombi, nabii pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Ile story ni ndefu sana pale, lakini nitaanza kusoma mstari wa 4. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana. Ndipo akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi ya Nabii Olivia mojawapo pia ni kuongea neno la Mungu. Mimi ni nabii mwenye baba anayemfundisha neno la Mungu. Amen. Leo Nabii Olivia pamoja na wewe, hili neno linakuhusu wewe. Mungu ameshaongea na wewe muda mrefu hausikii, unasema oh, mimi maskini, mimi mtoto, mimi sina mume, mimi sijaolewa, mimi sijazaa, nitamtumikia vipi Mungu? Haleluya. Anasema Yeremia alianza maswali. Mungu alimwambia Yeremia, njoo, mimi nimekuita wewe kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akaanza kuwa na hofu kama ambavyo na wewe unakuwa na hofu na madeni ulionayo, kama ambavyo unakuwa na hofu na wachawi na watu umeenda kwa waganga kienyeji wamekuambia baba yako kakuroga, unakuwa na hofu. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia yeye anamjua kabla hata hajatoka tumboni na alikuwa ameshamtakasa. Na Nabii Olivia anakuambia Mungu anakujua tokea ukiwa tumboni kwa mama yako, anakujua. Hata kama wanadamu wanakudharau, wanakunyanyasa, mimi nataka nikwambie yeye anakujua. Haleluya! Alishakutakasa. Hacha kuogopa mizimu, haina nguvu. Hacha kuogopa wachawi, hawana nguvu. Ameshakutakasa.
Kuingia katika maombi ya vita. Kazi ya nabii ni kufungua. Mimi maombi yangu ni hayo, sina bla bla. Ni vita mtindo mmoja kuanzia asubuhi mpaka usiku ni vita. Haleluya. Sitaki mambo ya oh sijui nini nini, vita tu. Ni vita, maombi ya vita. Vita vyetu sisi sio vya kimwili, sio katika hii mwili, bali katika ulimwengu wa roho. Falme na mamlaka za giza tunaenda kuharibu. Simama kwa miguu yako. Amen. Kuna vitu unashindwa kuvipokea, umekaa tu kiasarasara. Pambana, wanyang'anye katika ulimwengu wa roho. Na nabii Olivia akikuongoza, haya unaenda kupokea majibu yako. Ndio maana nimekusomea andiko hili, ule mstari wa 10, tumepewa mamlaka. Mungu amekuweka leo wewe juu ya mataifa ili uweze kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza kabisa. Leo, sema leo. Amwambie jirani yako hajaelewa. Mpe high five, mwambie leo. Oh, mwambie leo. Nabii Olivia na Bwana Yesu, leo tunaenda kubomoa kila kitu kilichokutesa. Mwambie mwenyewe kwa kinywa chako. Halafu baba yake Reverend Edward Young anakuja kuweka upendo, furaha, baraka, mafanikio katika jina la Yesu. Hebu mpe high five, mwambie usiogope, nipe nafasi. Hebu mwambie nipe nafasi, nipe nafasi. Mwambie nimechoka, nipe nafasi. Mwambie kama wewe unaumwa shauri yako, mimi nipe nafasi, nimechoka na matatizo yangu. Mimi nataka niwabomoe leo na ufuata. Leo nakwambia leo, mwambie leo ni leo. Mwambie leo ni leo, nimechoka. Nimechoka kuhangaika kwenye makanisa. Mwambie nimechoka kuombewa mimi leo nasimama kabisa. Ay, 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 piga makofi kwa Yesu. Amen. Kuna mtu alikuja kuniambia nabii, yaani nilivyobomoa, yaani nilipotoka tu kwenye ibada, mume wangu alikuwa ameondoka nyumbani akarudi, na yeye mwenyewe kaenda shuleni kawalipia watoto ada za shule, na akaniambia tunaenda kumalizia nyumba yetu. Hivi nabii, nimetoka site, yale maombi ya juzi nabii, kumbe ni ya kweli. Nikamwambia ni ya kweli, njoo tuombe tena. Haleluya! Jesus. Hiyo ni jana. Nakwambia hiyo ni jana, tu maombi ya Ijumaa tu. Kwa hiyo nikisema bomoa, mimi naona vitu vinaondoka kwenye maisha yako. Bomoa kabisa, usimwangalie jirani yako. Maana matatizo unayopitia hayawezi, hapo hawezi kukusaidia. Ila Bwana Yesu ambaye umemfuata hapa. Haleluya. Haleluya. Mume amerudi, watoto wamelipiwa karo, na mume anamwambia naomba unisamehe. Yaani kibali kimerudi katika ulimwengu wa roho. Amen. Na niliposema pokea kibali, kweli kimepokeleka katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ni vita. Amen. Ni vita. Tunaenda kuvamia kambi ya shetani na kumnyang'anya kila kitu.